Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe ambaye unanifuatilia kupitia Morning Star Radio. Karibu sana katika kile kipindi bora kabisa, kipindi cha Lulu za Injili. Leo tena ni siku ambayo Mungu ametupatia kibali cha mimi pamoja na wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama hivi sasa tuweze kubarikiwa na kile kipindi ambacho kinatukutanisha na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya moja kwa moja ambazo zimekuwa zikitubariki. Basi leo ninakusogezea kwa ukaribu ili kuendelea kufahamu taarifa nyingine ambazo wako nazo, ufahamu historia yao, ufahamu mipango yao, mbali ya nyimbo ambazo tutakwenda kuweza kuzisikia leo. Tena ninao wageni hapa na ninayo kwaya ya Mlimani Mtii wanaotokea huko wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Ndio wageni wangu moja kwa moja ndani ya studio za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Unayenisikiliza na kunitazama, karibu sana. Tunaye mwakilishi sasa ambaye amewakilisha kwaya kubwa, ninajua ni kwaya kubwa kabisa ya Mlimani Mtii. Ingekuwa ngumu sana kuweza kuwaleta moja kwa moja hapa studio, lakini basi ninao mwakilishi ambaye ni katibu na pia ni mkuu wa mawasiliano katika kwaya hii, anafahamika kama Bryson Sekiete. Huyu ndiye ambaye niko naye leo, atatufahamisha mengi na wana jambo lao, nikufahamishe tu hivyo. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wanatamani sana waweze kulisikia na naamini utaweza kubarikiwa sana. Bry, karibu.
Asante sana.
Nimefurahi kuweza kuwa na wewe pia katika kipindi cha Lulu za Injili.
Nashukuru pia na mimi pia nimefurahi sana kwa ukaribisho na nimefurahi pia kwa kufika katika studio za Hope Channel pamoja na Morning Star Radio. Nimeshukuru sana.
Pole sijui niseme au hongera kwa safari, maana kutoka Mlimani Mtini Mamba kule milimani juu kabisa kule kwenye hali ya hewa iliyo nzuri kabisa.
Mamba, ndio. Ndio. Yeah.
Msafiri umbali mrefu kweli kweli kufika Dar es Salaam.
Ni umbali kidogo, maana kule kama ukitoka asubuhi huku utafika saa 10, saa 11.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni safari kidogo.
Okay.
Ndio.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Hivi kwaya ya Mlimani Mtii pale Mamba iko maeneo gani, ili yule anayetusikiliza hivi sasa kutoka Kigoma au ambaye yuko Dar es Salaam hapa apate angalau picha hivi ya siku moja ikitokea akawa ameelekea maeneo ya kule wilayani Same, maeneo ya Mamba, ajue tu kwamba nikifika maeneo fulani niliambiwa katika kipindi cha Lulu za Injili ndiko kwaya ya Mlimani Mtii ilipo.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Kwa mtu ambaye atatokea kwa mkoa wa Dar es Salaam atapakia gari ya Shetco ambayo hiyo ni Shetco ambayo inaelekea Mamba. Akifika Mamba miamba pale, akifika ataulizia tu bodaboda pale Mlimani Mtii kanisani, atapelekwa moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni kanisa linalofahamika kwa urahisi.
Naam, linafahamika. Ndio. Ndio.
Hivi twende moja kwa moja katika kwaya hii ya Mlimani. Imeanza lini hivi?
Kwaya ya Mlimani ni kwaya ya kanisa ambayo ina muda kidogo. Kuanza kwake ilianza mwaka 2006. Ya, 2006 ndio kwaya ilianza, na kwa kipindi hicho kanisa lilikuwa ni kama kundi. Kwa mwaka huo ilianza kama kundi, lakini pia likawa lina kwaya ambayo iko ndani yake. Na ya.
Okay, kwa hiyo kutoka kundi na kwenda moja kwa moja kwaya, na kwa hiyo ile 2006 sasa ndiko ilianza sasa kama kwaya baada ya kanisa kutengwa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na mlikuwa mkijiita hivyo hivyo au ili jina la Mlimani Mtii lilipatikana vipi?
Kwa kipindi
Au kwa sababu mko milimani?
hapana, jina la Mlimani Mtii kwenye kwaya lilianzia hapo hapo. Kanisa linaitwa Mtii, ila kwaya kwa kipindi kile ikabahatika kupata jina ikaitwa Mlimani Mtii.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana na kwaya ikawa ikatumia jina hilo kwa sababu ni kwaya ya kanisa.
Yeah. Jina hilo hilo ndio. Yeah.
Mlianza mkiwa na waimbaji wangapi?
Kwa kipindi kile kwaya ilianza ikiwa na waimbaji 15. 15. Yeah.
Ndio ambao mlianza nao, ambao kwa sasa hivi wako
Ndio. Mpaka sasa tunashukuru Mungu kwenye kwaya kuna waimbaji 38.
waimbaji 38 ambao wamesajiliwa kwa mwaka huu kuhudumu.
Ndio. Wamejisajili kwa mwaka huu. Naam.
Hongereni sana.
Na asante sana. Asante.
Wewe ndiye mgeni wangu, wewe ambaye unanitazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania na wewe unanisikiliza kupitia Morning Star Radio. Bryson Sekiete ni katibu wa kwaya hii, lakini pia ndio kiongozi wa mawasiliano. Ukihitaji kwaya baadaye tukupatia mawasiliano ya namna ya kuweza kuwapata kwaya hii ya Mlimani Mtii, lakini kama ambavyo amekwambia yeye ndiye katibu, lakini pia ndiye mkuu wa mawasiliano.
Ndio.
Hivi safu ya uongozi ikoje, ama uongozi ni wewe peke yako katibu?
Hapana. Pale safu ya uongozi kuna mwenyekiti wa kwaya, kuna viongozi mbalimbali ndani ya kwaya kama tunavyojua kwaya za kanisa, kuna viongozi wa nidhamu, kuna viongozi wa mambo ya kiroho ndani ya kwaya, wapo wengi tu ambao wako pale. Yeah.
Okay. Kumbe kuna viongozi wa kutosha pale.
Ndio. Wapo wengi wengi. Kuna vitengo vingi vingi ambavyo pengine sijabahatika kuvitaja hapo.
Okay.
Yeah.
Ninatambua ya kwamba na taarifa zinasema ya kwamba imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato wakati inaingia hapa nchini Tanzania ilianzia kule milimani, milima ya Upareni huko, na Mamba ni miongoni mwa mahali ambapo pia walikuwepo wamishonari wa kwanza kuja hapa.
Ndio. Naam, naam. Ndio, ndio.
Na kwaya nyingi za kule maeneo ya Upareni nyingine zinatumia magitaa na zingine zinatumia, sasa hivi nyingi pia zinatumia vinanda. Sijui kwa upande wa kwaya ya Mlimani Mtii, nyie mnatumia mfumo gani ya uimbaji au mnapiga kapela?
Na kwaya ya Mlimani Mtii tunatumia mfumo wa keyboard.
Okay, nyie mnatumia keyboard peke yake.
Ya, tunatumia kinanda na ndio mfumo ambao tunatumia kwa muda mrefu tokea kwaya ilipoanza mpaka sasa hivi ndio mfumo ambao tunaendelea nao.
Aha, tangu ulipoanza na mpaka sasa hamjafikiria labda kugusagusa na mipingo kidogo au hamna watu wanaopiga magitaa?
Ndio. Naam. Nafikiri kwa wataalamu hawakosekani, ila bado hatujafikiria, lakini pia kuna mambo ambayo tulikuwa tunafikiria baadaye tunapoendelea kufanya kazi ya muziki, kuboresha, kuweka ladha tofauti tofauti. Tunaweza tukawa na tungo ambazo zinakubali kwenye gitaa, tukapiga muziki wa gitaa, lakini pia tukachanganya na muziki wa keyboard.
Aha, kumbe ndio
Ndio malengo ambayo tunafikiria baadaye tuwe tunachanganya ladha kama hizo, maana kuna mtu mwingine ni mpenzi wa gitaa, tumpate na mtu ambaye ni mpenzi wa keyboard pia naye tutakutana naye hapo.
habari gani kwa uimbaji wa kapela?
Huo nao tunafikiria, maana ni uimbaji mzuri na una wapenzi wake wapo tu. Na tunafikiria pia albamu ambayo inakuja, tunafikiria kufanya kitu tofauti kabisa na kile ambacho tumefanya, ili tuweze tumfikie kila mtu kwa tamanio lake, aweze kupata kile ambacho Mungu ataruhusu kukipata. Yeah.
Ninyi mna zaidi ya miaka 10 na hivi.
Ndio.
Ni miongoni mwa kwaya sasa naweza kusema ni kongwe. Miaka 10 na hivi kudumu katika huduma yenu hii ya uimbaji.
Ni kongwe kwa kweli. Naam.
Mnastahili hongera pia.
Asante sana. Tunashukuru Mungu.
Hivi kama ambavyo mmegusia, mna matoleo mangapi?
Mpaka sasa tuna matoleo matatu ya DVD ndio ambayo tunayo.
Matoleo matatu ya video.
Yeah. Video pamoja na audio ni matatu pia.
Na audio pia ni matoleo matatu. Kwa nini mbona machache sana? Miaka 10 na nadhani hapo tutakuwa na matoleo 10 ngapi hivi, kama kila mwaka mnatoa toleo moja hivi au mawili, tegemea bwana.
Na kwa kipindi kuanzia 2006 nafikiri tulikuwa tuna changamoto ya ujenzi wa kanisa ambayo tulikuwa tunaendelea nayo. Kwa kipindi kile kidogo maendeleo ya kwaya yalikuwa yanaenda taratibu sana, na hayo matoleo matatu ya audio pamoja na video ni matoleo ambayo tumeyafanya kuanzia mwaka 2014 mpaka kufikia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia 2014. Kwa hiyo mlikuwa mkitoa audio na video.
Na video yake ndio.
Audio na video. Maana nimeona matoleo matatu na video ni matoleo matatu.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Ndio mfumo ambao mmejielekeza kwa.
Huo mfumo tulianza nao 2014, lakini 2006 tulibahatika pia kurekodi, ambayo kipindi hiyo tulirekodi kwenye studio za Morning Star Radio. Kipindi hicho tulirekodi audio pale. Tulirekodi audio ya kwanza ya zamani kabisa ambayo tunayo, japo ndio tunafikia tuifanyie maboresho kidogo kulingana na kwamba ni ya muda kidogo, tuifanyie maboresho ili nayo pia tuweze kuiachia tuitolee video.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa matoleo yanaweza kuwa manne sasa ya audio.
Yakawa manne. Yeah, yeah. Yeah, ndio.
Okay. Ambalo ndo mnajielekeza kufanyia maboresho.
Maboresho. Sasa ndio maana sikuitaja mwanzoni, maana kuna mambo fulani ambayo yanatakiwa tuyaboreshe ndani yake.
Wewe unanitazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania, naamini ya kwamba tunakwenda sambamba, na kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami, kipindi hewani ni Lulu za Injili. Uko nami Prince Emmanuel pamoja na Brai Sekiete akijadili Iwakilisha kwaya nzuri ya Mlimani Mtii ambao ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Wanayo mambo mengi ambayo wamekwisha kuweza kuyazungumza na wataendelea kuyazungumza, lakini pia kwa sasa hebu twende kwenye mapumziko mafupi yatakayotupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza na kubarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa waimbaji wangu ambao ni wageni katika kipindi kwa siku ya leo, kwaya ya Mlimani Mtii, na baadaye tutarejea hapa kuendelea kubarikiwa na kipindi hiki.
Tuimbe sifa zako Bwana, tukushukuru kwa wema wako uliotutendea. Tunakusifu Bwana, uhimidiwe. Tunakusifu Bwana, uhimidiwe. Tunakusifu Bwana, uhimidiwe. Tunakusifu Bwana, uhimidiwe. Wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, ulituumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kushangaza, ukatutofautisha na wanyama. Wewe ni Mungu, upendo ni upendo wako kwetu umetujalia, tunaimba na kusifu wema wako, ni upendo wako kwetu umetujalia, tunaimba na kusifu wema wako. Malaika juu mbinguni wanakusifu, nasi tunaungana na malaika tukusifu Bwana. Uhimidiwe, uhimidiwe, ni wako milele. Uhimidiwe, uhimidiwe, ni wako milele. Sifa kwako Bwana zivume milele milele. Sifa, sifa kwako Bwana zivume, zivume, zivume milele. Sifa kwako zivume. Sifa kwako Bwana zivume milele milele. Sifa, sifa kwako Bwana zivume, zivume, zivume milele. Sifa kwako zivume. Bahari na milima ya kupendeza, vyote uliumba, wanyama na maua ya kuvutia, vya kusifu wewe. Tunaimba na kusifu wema wako, tunaimba na kusifu wema wako, tunaimba na kusifu wema wako. Sifa kwako Bwana zivume milele milele. Sifa, sifa kwako Bwana zivume, zivume, zivume milele. Sifa kwako zivume. Sifa kwako Bwana zivume milele milele. Sifa, sifa kwako Bwana zivume, zivume, zivume milele. Sifa kwako zivume.
Ni wimbo huu ambao umetoka kuusikia kutoka kwa waimbaji wa kwaya ya Mlimani Mtii kutoka hapa hapa ambao ni wageni wangu lakini wanatokea hapa hapa nchini Tanzania, mkoani Kilimanjaro, wilayani Same, maeneo ya Mamba hivi. Kata hivi ni kata gani hivi?
Ile tupo katika mtaa wa Mpinji.
Aha.
Yeah.
Okay, kanisa liko mtaa wa Mpinji ambao una makanisa mangapi?
Wa Mpinji, yeah. Mtaa pale una makanisa 10 na makundi mawili. Yeah.
Makanisa mengi kweli kweli.
Ni mengi kulingana na jiografia kule. Yeah. Ndio.
Haya, mtazamaji, hao ndio wageni ambao niko nao na wimbo umetoka kuutazama, wimbo wao huo, na sasa endelea kufuatana pamoja nami. Nilikwambia kwamba una mambo mengine mengi mazuri ambayo utasikia kutoka kwao. Hivi ulizungumza ulipokuwa ukitaja safu ya uongozi katika kwaya ya Mlimani,
Ndio.
mna walimu wangapi hivi?
Pale katika kwaya tuna walimu wanne. Tupo na walimu wanne ambao tupo nao pale ambao ndio wanatusaidia.
Na wote ni wazawa, na nikiwa na maana kwamba ni wa pale pale Mamba, au kuna walimu wengine ambao mmewatoa mbali na kuja kuwatia joto na kuwaongezea nguvu?
Hapana, kwa sasa hivi pale tunatumia walimu wazao pale pale, washiriki wa kanisa letu. Wapo vijana ambao wako pale ambao Mungu amebariki kwa namna ya pekee, wanatusaidia katika kuiongoza kwaya kwa swala la uimbaji.
Umesema kwa sasa hivi tunatumia walimu wa pale pale. Zamani mlikuwa mnatumiaje, au wakati mwingine au hamkufikiri pia kuwahi kuwa na walimu kutoka nje?
Wakati mwingine tulikuwa tunatumia pia walimu kutoka nje kwa masuala labda ya kuandaa programs za recording za audio. Tulikuwa pia tunafikiria wengine tunawachukua kutoka nje hapo ili kuboresha zaidi na kuchanganya ladha ya nyimbo kutoka kwa wale ambao ni wazao pale, lakini pia kupata kwa wengine pia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa kumbe mnawatumia.
Yeah.
Na vipi ufanisi wao mmeonaje walipokuwa wakija na kushiriki pamoja nanyi katika huduma hiyo ambayo mlikuwa mkiwaita?
Ufanisi wao ulikuwa ni mzuri, maana walikuwa wanatusaidia pia, tulikuwa tunapata idea kutoka kwao na kutoka kwa kwaya zingine ambazo zimeendelea zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kujifunza.
Nilisikia mlikuwa mnapenda sana kuimba kama kwaya ya Mbiu.
Yeah. Tulikuwa tunatamani sana na bado tunatamani na tumai bado ipo siku tutafika labda level hizo.
Kwa nini? Kwa nini mnatamani sana kuimba kama Mbiu?
Ule uimbaji tuseme kama uongozi na wanakwaya kwa ujumla ni uimbaji ambao tunaupenda. Tunaupenda na tunatamani labda siku moja tungepata mwalimu kutoka pale aje basi naye tuangalie kwamba mambo yanakuaje.
Sijasema Mbiu kwamba mnahitajika, lakini naamini umemsikia Bryson Happy na timu nzima, msije mkashangaa mnabomolewa sasa na kuelekea kule Mamba, Mlimani Mtii kule kwa ajili ya huduma, lakini yote ni mema, kama ambavyo umetoka kusikia hivyo.
Ndio. Ndio.
Walimu mlikuwa mkichukua, lakini kwa sasa mko na walimu wa kwenu wa pale pale ndani.
Ndio. Yeah.
Vipi kuhusiana na nyimbo? Nyimbo ambazo mmekuwa mkitunga ni nyimbo za miongoni mwa waimbaji wa kwaya Mlimani Mtii, ama mmekuwa mkipata pia nyimbo zingine kutoka kwa watu ambao wako nje ya kwaya?
Yote mawili tulikuwa tunayatumia na tunayatumia. Wapo wazawa, wako pale waimbaji, watunzi, wapo walimu ambao tuseme ni wazawa ambao ni wa pale, lakini kulingana na majukumu ya kazi wametoka. Kuna mwalimu anaitwa Ndimangwa Fanuel, amekuwa anatusaidia sana kwa swala la nyimbo. Lakini pia wakati mwingine tukutana na marafiki zetu ambao wapo nje ya mkoa, pia walikuwa wanatusaidia. Yeah.
Okay, kwa hiyo na hata sasa akipatikana mtu akasema jamani, kutokana na jinsi ambavyo nimeona mlipoimba wimbo mmoja hapo katika kipindi, na mimi nilikuwa na wimbo ambao niliutunga na nikasema natamani niwapatie kwaya fulani hivi yoyote itakayohitaji, na nimewaona Mlimani Mtini, nasema na wimbo nataka niwape bure kabisa, niko tayari kupokea.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Tunapokea ili mradi tu ni wimbo ambao haujatumika kwa wengine. Tunapokea kabisa, haina shida.
Okay.
Ndio.
Okay. Aha, okay, sawa sawa.
Ndio.
Ninatamani pia kufahamu kuhusiana na hili ambalo kwaya nyingi huwa ninapenda sana kuwauliza.
Sawa.
Kwaya Mlimani mmesema katika ule mtaa ambao mpo, mko mtaa wa Mpinji, makanisa 10, ina maana hapo kuna kwaya 10 pia ikiwepo na Mlimani Mtii.
Mtoa Mpinji. Yeah. Yeah. Yeah, zipo 10. Ndio.
Katika kanisa lenu mahalia, kanisa la Mlimani Mtii, mna shiriki vipi sasa katika kanisa kwa masuala ya kiuinjilisti hapo kanisani?
Sawa. Ndio. Na kama kanisani tunashiriki kwa kiasi kikubwa kama kwaya, na pia sio kwa kanisa tu, hata nje ya kanisa pia huwa tunashiriki sana. Tunakuwa tunaalikwa kwenye effort mbalimbali, lakini pia kwenye makambi huwa tunahudhuria, tunatoa huduma kwa njia ya nyimbo. Lakini pia wakati mwingine makanisa mengine huwa yanatualika tu wakiwa na program, tunaenda tunashirikiana nao kwa pamoja. Ya, nafikiri huduma ya uinjilisti bado tunafanya. Ndio.
Kwa hiyo kumbe mnatoka. Mimi nikajua kwamba kwa sababu mko kule basi nyie ni wa kule kule, huwa mpendelei sana kutoka nje ya Kilimanjaro.
Tunatoka, ndio. Hapana, tunashukuru Mungu tu, huwa tunapataga mialiko ya kutoka kwenye makambi, kwenye effort, tunashukuru Mungu.
Mwaka jana niliwashuhudia hapa kama sikosei, katika makambi hapa jijini Dar es Salaam.
Ndio. Mwaka jana tulikuwa kwenye makambi Tanga. Tanga, tulikuwa Tanga afu tukaenda Moshi.
Okay, Tanga. Yes.
Yeah.
Ni mwaka gani ambao mlikuwepo Dar es Salaam?
Dar es Salaam tulikuwa 19 ambayo tulikuwa kwenye shooting.
Ilikuwa 2019. 2019. Okay. Okay, mlikuwa kwenye aha. Hamkupata nafasi ya kushiriki katika ibada kwa kanisa lolote hapa Dar es Salaam?
Kwa hapa Dar es Salaam tulishiriki ibada katika kanisa la Mpakani ambalo liko katika mtaa wa Mabibo.
Okay.
Tulishiriki nao, tulikaa nao vizuri, walitupokea vizuri, walikuwa kama ndio wenyeji wetu kipindi ambacho tulifika huko.
Wakati mmefika hapa na kushiriki ibada pale, mmezionaje kwaya za uimbaji wa Dar es Salaam?
Uimbaji wa Dar es Salaam
Hasa Mpakani pale, ambao nao pia kama vile wanaimba kama mbiu pia.
ni sawa, ni uimbaji mzuri, ni uimbaji mzuri kama unavyojua. Unajua kwa maeneo ya huku Dar es Salaam huwa uimbaji unakuwa na changamoto tofauti labda na kijijini. Kwa hiyo huku nafikiri kila kwaya ambayo unakutana nayo inakuwa ipo vizuri kulingana na changamoto ambayo wanakuwa nayo wanakuwa hapo vizuri. Kwa hiyo uimbaji wa Dar es Salaam tumeupenda na ndio uimbaji ambao tunatamani na sisi kule tupo kijijini, lakini pia tuendelee kama huku wanavyoendelea. Yeah.
Tuje sasa katika kwaya ya Mlimani Mtii. Matoleo yako matatu ambayo ni ya video pamoja na audio.
Ndio.
Vipi sasa, mna mipango yoyote ya kuweza kutengeneza video nyingine? Maana hasa ziko chache kwa kweli, na hapa Hope Channel Tanzania tunatamani kuendelea kupata video mpya kutoka kwa kwaya ya Mlimani Mtii na za kutosha, sio chache.
Yeah. Sawa sawa. Kwa swala la video tunajitahidi, maana mpaka sasa tuna albamu ambayo bado tunategemea kuizindua hivi karibuni. Tarehe 23 mwezi wa 5 tutazindua DVD toleo namba 3 ambalo ndio tutazindua, na nafikiri baada ya hapo, baada ya uzinduzi, basi tutakuwa na mpango pia wa kuendelea na kurekodi DVD nyingine, yeah.
Una maana gani ya kwamba utakuwa mna uzinduzi? Amini mna mpango mwingine wa ku
Wa kurekodi. Tulikuwa tunafikiria kwanza kazi ambayo tupo nayo tuweze kuitoa. Tukishaitoa basi tunaanza mkakati wa kurekodi.
Okay.
Yeah.
Tutakuja kuweza kulifahamu hili swala la mmeligusia la uzinduzi ambalo liko mbeleni kwamba likoje na mambo yakoje.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa audio.
Audio tunafikiria kwa mwaka huu ifikapo mwezi wa 9 tutakuwa na audio nyingine ambayo itakuwa ni toleo la 4 kwa upande wa audio.
Okay.
Ndio.
Ni miongoni mwa vitu vipi ambavyo tutaraji.
Yeah, ndio.
Mipango mingine kama kwaya, mna mipango gani kwa mwaka huu 2021 tulionao?
Kwa mwaka huu
Mbali ya haya ya uzinduzi na
okay. Pia kuna mpango, tuna mialiko ambayo tumeipokea mpaka sasa hivi. Tuna kambi kwa mkoa wa Tanga, tuna kambi ambalo tuna taarifa zake mkoa wa Dar es Salaam pia, na kwa maeneo jirani kule tuna makambi ambayo tumealikwa. Hizo ndio shughuli nyeti ambazo tunataka tuzisimamie kwa mwaka huu, tuangalie kwamba zinafikia wapi.
okay.
Ndio.
Kwa hiyo yenyewe mialiko inakaliwa kabisa na inawekewa mipango mikakati.
Lazima tuwekee mipango, maana unajua kwenye mialiko kama makambi, kwaya kama kwaya inatakiwa iwe imejiandaa, inaenda kutoa huduma ambayo inakuwa ni huduma nzuri. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mjipange.
Lazima tujipange. Yeah.
Hongereni sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Tuje sasa katika swala ambalo mmeligusia hapa ya kwamba kumbe mbeleni mna uzinduzi.
Ndio.
Unafanyika lini?
Huu uzinduzi kama nilivyosema hapo awali kwamba utafanyika tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu 2021, na utafanyika katika viwanja vya kanisa la Mtii, kanisa la Wasabato, hapo hapo kanisani kuna ukumbi pale tutafanyia hiyo shughuli ya ndio.
Hapo hapo kanisani. Okay. Okay, na ni kuanzia muda gani?
Uzinduzi huu utafanyika kuanzia mida ya saa 2 asubuhi tarehe 23, itakuwa ni siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 asubuhi. Kwaya mbalimbali, kuna kwaya ambazo tumezialika ambazo zitakuwepo kuanzia asubuhi mida ya saa 2, itakuwa ni kipindi cha uimbaji mpaka kufikia saa 5. Basi nadhani programu zingine zitakuwa zinaendelea.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo mambo yatakapokwenda hapa.
Ya, ndio.
Mna kwaya zozote ambazo na wageni ambao mmewaalika katika tukio lenu hilo kubwa ambalo litafanyika mwezi unaokuja? Mwezi huu?
Tumealika kwaya mbalimbali. Kwa upande wa Milimani pale ni kama kwaya zote tumealika.
Kwa zile kwaya 10 kwanza za mtaa.
10 za mtaa tunazo, na pia kuna mtaa jirani, mtaa wa Miamba, kwaya zote nazo pale wana kwaya kama 12 tunazo, tumealika pia na
Haraka haraka kwaya 24 hizo. 22.
22.
Ehe.
Na kuna mtaa mwingine ambao uko jirani, mtaa wa Gonja, kuna kwaya inaitwa kwaya ya Tingitingi.
Ah, naipata hiyo.
Ndio, wale nao pia tumewalika. Lakini pia tukisogea, ukitoka mlimani ukishuka bondeni, kuna sehemu maeneo ya tambarare,
Makanya au sana? Au.
Ndungu.
Ah, Ndungu, okay.
Ndungu pale tumealika kwaya Sayuni na kwaya nyingine inaitwa Kampimbi, na Kihurio tumealika kwaya ya Mashine pamoja na Yordani. Hizo ni kwaya ambazo tumealika.
Ni kama mmechukua sasa ile kanda yote kushiriki.
Ile kanda yote ya tumeamua tujumuike kwa pamoja tuangalie, maana kwa siku hiyo tutakuwa na changizo kwa ajili ya ukarabati wa kanisa.
Okay.
Ya, maana ukizingatia ujenzi wa kanisa ulifanyika tangia mwaka 2006, hiyo kuna maboresho katika kanisa ambayo pia yalikuwa yanafikiriwa katika siku hiyo. Katika changizo hilo tukizindua, basi tupate kusapoti kanisa kwa upande wa majengo.
Aha.
Ya.
Kwa hiyo mlikuwa mnafikiri kupata kiasi gani cha fedha? Inawezekana kinaweza kikapatikana hata kabla hata uzinduzi na
Ingekuwa ni vizuri pale tunafikiria kupata kama milioni 25 ya, kwa ajili ya ukarabati wa kanisa, lakini pia kuandaa kwaya kuendelea kutoa audio nyingine pamoja na video. Ndio.
haya, kuanzia asubuhi ya tarehe 25 ya 23, tarehe 23 mwezi wa 5 2021, kwaya ya Mlimani Mtii wana jambo lao kama ambavyo umetoka kusikia wewe ambaye unanitazama hivi sasa.
Ndio. Na 5. 23 mwezi wa 5. Yeah. Ndio.
Unaweza ukakaribia tu kwa uzuri kabisa. Ameshatoa maelekezo namna ya kufika, ama sijui pia aweze kurejea tena eti Brian. Kwa wale ambao wanatamani sasa hii tarehe 23 waweze kuhudhuria.
Kwa sawa sawa. Kwa wale ambao wanatokea nje ya mkoa wa Kilimanjaro, wakifika sehemu ya kuna stendi pale Mamba Miamba, akishafika pale tu bodaboda akimuuliza kanisa la Mlimani Mtii liko wapi, moja kwa moja atafikishwa mpaka kanisani. Ni sehemu ambayo mtu huwezi kupotea.
Okay.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo akifika Same, akifika Mamba.
Mamba Miamba pale anachukua bodaboda anampeleka moja kwa moja mpaka kanisani.
Okay. Mpaka kanisani atakuwa amefika kabisa katika kanisa hilo na kuabudu, lakini pia na kuweza kubarikiwa.
Yeah, ndio, ndio.
Naona uimbaji ni mkubwa sana, hata mimi natamani sana kwa kweli.
Ndio. Karibu sana, karibu sana.
Niwepo. Hizi kwaya ni nyingi sana.
Ndio. Ni nyingi, ni nyingi, na tunategemea siku hiyo pengine tunaweza tukafanya jambo la historia ambalo halijawahi kufanyika katika milima ya Upare.
Nyingi sana. Lipi tena jamani?
Kwa mkusanyiko huo wa kwaya, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri kwa kila kwaya ambayo imealikwa, ambayo itapata nafasi ya kujitangaza kwa wengine na kwa wageni ambao watafika.
Mna mgeni rasmi labda ambaye mmemwalika?
Ya, yupo.
Mmemwalika nani?
Ndugu, nafikiri huyo ni mwache kwanza.
Okay, okay.
Ya, ila wapo wageni wengi ambao tumewalika na nafikiri siku hiyo pia watakuwepo hao.
Twende tukapate mapumziko mafupi tena, tukatazame na kusikiliza wimbo mwingine kutoka kwa wageni wangu wa kwaya Ya Mlimani Mtii ambao niko nao hapa, lakini wimbo huu utakwenda kuweza kutubariki wewe unayenisikiliza hivi sasa kupitia Morning Star Radio, lakini pia na wewe unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Baki nami.
Mahali uliposimama si mahali pa usalama. Wapo wengi walishindwa kuendelea na safari, sababu hawakujua mahali hapo si salama kwao, kwani hawakuweza kufuata maelekezo. Mahali uliposimama si mahali pa usalama. Wapo wengi walishindwa kuendelea na safari, sababu hawakujua mahali hapo si salama kwao, kwani hawakuweza kufuata maelekezo. Enzi zile za Nuhu walipuuzia maelekezo, waliambiwa waingie safinani, walipuuza, maana walijua ya kwamba mahali walipo ni salama, na mwisho wa yote wakamezwa na gharika. Enzi zile za Nuhu walipuuzia maelekezo, waliambiwa waingie safinani, walipuuza, maana walijua ya kwamba mahali walipo ni salama, na mwisho wa yote wakamezwa na gharika. Nasi leo twahubiriwa tujitoe kwake Mwokozi, tuungame dhambi zetu, wokovu bado ungalipo. Vivuli vikitujaa, tutaukosa wokovu kwa Bwana tutakaposhindwa kuyafuata maelekezo. Nasi leo twahubiriwa tujitoe kwake Mwokozi, tuungame dhambi zetu, wokovu bado ungalipo. Vivuli vikitujaa, tutaukosa wokovu kwa Bwana tutakaposhindwa kuyafuata maelekezo. Enzi zile za Nuhu walipuuzia maelekezo, waliambiwa waingie safinani, walipuuza, maana walijua ya kwamba mahali walipo ni salama, na mwisho wa yote wakamezwa na gharika. Enzi zile za Nuhu walipuuzia maelekezo, waliambiwa waingie safinani, walipuuza, maana walijua ya kwamba mahali walipo ni salama, na mwisho wa yote wakamezwa na gharika. Enzi zile za Nuhu walipuuzia maelekezo, waliambiwa waingie safinani, walipuuza, maana walijua ya kwamba mahali walipo ni salama, na mwisho wa yote wakamezwa na gharika.
Furaha leo twashangilia, ni kwa rehema na pendo lake tungali tu hai. Wenzetu wengi wameshaaga dunia, ni kwa rehema za Bwana tuko hai. Ni furaha leo twashangilia, ni kwa rehema na pendo lake tungali tu hai. Wenzetu wengi wameshaaga dunia, ni kwa rehema za Bwana tuko hai. Haleluya, haleluya, usifiwe ndiwe Mungu wastahili sifa, usifiwe milele na milele. Haleluya, haleluya, usifiwe ndiwe Mungu wastahili sifa, usifiwe milele na milele. Jinsi wewe uliyafanya haya, kama chakula nayo mavazi umetupatia. Kama si wewe ni nani angeliwepo, na kila mwenye pumzi akusifu. Jinsi wewe uliyafanya haya, kama chakula nayo mavazi umetupatia. Kama si wewe ni nani angeliwepo, na kila mwenye pumzi akusifu. Haleluya, haleluya, usifiwe ndiwe Mungu wastahili sifa, usifiwe milele na milele. Haleluya, haleluya, usifiwe ndiwe Mungu wastahili sifa, usifiwe milele na milele. Haleluya, haleluya, usifiwe ndiwe Mungu wastahili sifa, usifiwe milele na milele na milele.
Karibu sana wewe ambaye uko pamoja sasa katika redio yako unayenisikiliza ama unaisikiliza mawimbi mazuri haya ya Morning Star Radio. Kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Lulu za Injili. Hata na wewe pia unayenitazama kwa sasa, karibu pia. Prince Emmanuel ndiye ambaye niko pamoja na Bryson Sekiete ambaye ni mwakilishi tu, kiongozi huyu wa kwaya ya Mlimani Mtii akiwakilisha kwaya, lakini ni katibu, lakini pia ni mkuu wa mawasiliano. Hivi tukihitaji sasa kuhudhuria katika tukio lenu hilo ambalo linalokuja tarehe 23, lakini pia tukihitaji kuweza kupata kazi zenu, mawasiliano gani yatatumika kuweza kuwapata kwa urahisi?
Ndio. Mawasiliano yapo ambayo ni namba ya simu ya 0676 86 38 28.
0676 38 28. Hiyo ni namba ya uhakika ambayo tunaweza tukawasiliana na tukaelekezana namna gani tunaweza tukafika na namna gani tunaweza tukatoa mchango kwa ajili ya uzinduzi kwa siku hiyo.
Okay.
Ndio.
Lakini pia natamani kufahamu kazi zenu hizi zinapatikana vipi, hizi ambazo tayari ziko hewani? Nikiwa na maana haya matoleo matatu ya audio na video, wanayapataje kwa mtu ambaye anayahitaji?
Yeah. No. Zinapatikana kwa sasa ukiingia YouTube, ukisearch akaunti ya Mlimani Mtii Kwaya utakutana ya tupo.
Oh, kumbe mpo kwenye mitandao ya kijamii. I see.
Ukiingia utakutana na kazi zetu zipo ambazo tumeingiza hapo, na pia kuna programu ambayo tunafikiria kuifanya kuwasiliana na wasambazaji ambao wako kwa hapa mjini Dar es Salaam, tuweze pia kuachia kazi.
Okay.
Nafikiri hilo baada ya kukamilika tutapeana taarifa kwamba namna gani tunaweza tukapata hizo kazi. Na kwa mkoa wa Arusha pia tunafikiria wapo wasambazaji wako pale, tutawasiliana nao. Baada ya hapo tutatoa mawasiliano kwamba tunawezaje tukazipata.
Mtu ananiambia ni vyema basi ukarudia tena mawasiliano ya kuweza kuwapata, lakini pia arudie namna ya kufika kanisa la Mamba.
Asante. Mawasiliano ni namba ya simu ya 0676 0676 86 38 28, 0676 38 28.
Maelekezo
Na namna ya kufika kanisani, ukishafika Mamba Miamba, ulizia kanisa la Mlimani Mtii liko wapi, utapata bodaboda ambaye anakupeleka na sio mbali tu, sehemu ya kulipia shilingi 1000 unakuwa ushafika kanisani.
unaambiwa sio mbali tu, sehemu yoyote.
Yeah.
Ukifika tu Mamba Miamba muulizie bodaboda 1000 anakufikisha kanisani na utaweza kubarikiwa.
Ndio.
Na wale ambao walioko mbali, je, huduma hii wanaweza kuifikiaje? Walioko mbali, kwa mfano mtu yuko Kigoma kule anahitaji DVD zenu hivi,
Sawa sawa. Ndio.
anaweza kuzipataje?
Kwa wale ambao wako mbali, nafikiri kama nilivyoeleza kuna program kama hizo ambazo tunazifanya kuwasiliana na wasambazaji ambao wako hapa mjini ili tuweze kusambaza kazi. Lakini pia kwa kazi hii ambayo tunaelekea kuizindua, nafikiri baada tu ya uzinduzi album nzima itakuwa ipo YouTube. Wakiingia tu atapata nyimbo ambazo atazikuta pale, na inaweza pia ikamfikia mtu ambaye yuko mbali zaidi kuliko hata wasambazaji ambao tunategemea kuwatafuta kwa ajili ya usambazaji.
Hebu tugusie gusie kuhusiana na hii albamu ambayo inakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 23.
Naam.
Ina nyimbo ngapi na labda kuna nyimbo fulani hivi ambazo zimekuwa zikipendwa, labda ndizo ambazo zipo ni ama mmechukua kutoka kwenye matoleo ya zamani pia mkaunganisha hapo?
Yeah. Hii album ni albamu ambayo inakwenda kwa jina la Mahali Ulipo. Albamu hii ina nyimbo 8 ambazo zina ujumbe mzuri ndani yake, nyimbo ambazo zinagusa maisha ya kiroho, lakini pia maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu huu. Ni nyimbo ambazo zinatupatia nguvu na nyimbo ambazo zinatupatia tumaini la kurithi makao yale ya amani. Kwa hiyo nafikiri kwa nyimbo hizi kila ambaye atasikiliza na kila ambaye ataweza kutazama basi ataweza kubarikiwa.
Kwa nini mmetoa jina la album kuliita Mahali Ulipo? Mlifikiri nini? Nini ambacho mmekiwaza na nini mnataka kutufikishia, na kwa nini albamu yenu imekuwa na jina hilo?
Nafikiri Mahali Ulipo ni jina la album, lakini pia ni jina la, kuna wimbo ndani yake ambao unasema mahali ulipo si salama. Wimbo huu ni wimbo ambao una wito ndani yake kutuonya na kutusihi kutoka katika dhambi na kuelekea katika sehemu ambayo ile Mungu anapenda na kufanya yale ambayo Mungu anapenda ili tuweze kuishi katika ulimwengu huu, lakini pia kutuandaa kurithi katika makao ya amani.
Mmetoa namba za mawasiliano, umetupatia nani. Je, kwaya ya Mlimani mko tayari sasa kuweza kutoka kwa miito yoyote ambayo itakayojitokeza kwenu hata nje ya Kilimanjaro, nje ya nchi ya Tanzania? Sijui kama utaratibu wenu unaruhusu.
Utaratibu wetu hauna shida, nafikiri ni mawasiliano kwa uongozi wa kanisa, na kwa kwaya iko tayari kwa muda wowote kufanya shughuli hii ya uinjilisti kwa njia ya nyimbo, maana ndilo jukumu ambalo tumeamua tulifanye kwa kipindi hiki.
Na kwa mtu yeyote ambaye atakuwa anahitaji kwaya, iwe ni kanisa au ni mtaa kwa ajili ya makambi, kwaya ya Mlimani Mtii ipo tayari kwa huduma yoyote ile ambayo inamtukuza Kristo.
Watu 36 ndio ambao wamesajiliwa
Ndio.
kuitumikia kwaya ya Mlimani Mtii kwa mwaka 2026, waimbaji hao.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna nafasi yoyote ikitokea na mwaya ananiambia na mimi natamani labda kujiunga na kwaya hii, labda nafasi ipo ama utaratibu ukoje kwa yule anahitaji kujiunga na kwaya Mlimani?
Nafasi ipo na nafasi iko wazi kabisa kuanzia sasa. Kwa mtu yeyote ambaye pia anatamani kujiunga na kwaya yetu ya Mlimani Mtii, tunamkaribisha. Nafasi ipo, hatuna kikomo kwamba tufikie watu wangapi, hapana.
Okay.
Nafasi ipo.
Ninatamani kuuliza swali hili la uchokozi kidogo.
Sawa sawa.
Maeneo ya kule milimani ni maeneo ambayo kuna fursa nyingi.
Ndio.
Sijui kwaya haijajielekeza kuchukua mojawapo ya fursa ambazo zingewasaidia kiuchumi mbali ya hii ambayo imekuwa labda kwa mfano kuuza matoleo yenu ya nyimbo, labda kuwa na mashamba ya kulima tangawizi na nini kama kwaya.
Ndio, ndio.
Hamjafikiria kuwa na vitu kama hivi
Hiyo mikakati ipo na tumeifanyia kazi, na pengine mwaka huu yapo maeneo ambayo tumeandaa kama kwaya, ambayo kama kwaya.
kama kwaya?
Yeah.
Okay, sio kama mtu binafsi.
Sio kama mtu binafsi, kama kwaya ambayo ni mradi wa kwaya kwa shamba kwa ajili ya kilimo cha tangawizi. Nafikiri itakuwa itatusaidia katika majukumu mbalimbali ndani ya kwaya.
Okay.
Yeah.
Na hii ni kwa ajili ya kwaya peke yake, sio kwa ajili ya kanisa na wala si kwa ajili ya waimbaji au kwa ajili yenu viongozi.
Ndio. Sio kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya kwaya. Hapana, hapana. Hii ni kwa ajili ya kikosi kizima cha kwaya.
Muda wangu unakimbia kweli kweli, labda nikupatie nafasi ya dakika moja ama mbili hivi kuzungumza na mtazamaji anayekutazama hivi sasa na yule ambaye anakusikiliza kupitia Morning Star Radio.
Ndio.
Nadhani ungetumia kamera inayokutazama ile pale.
Sawa, sawa.
Zungumza naye umwambie nini ambacho ungependa usije ukaondoka ndani ya studio za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio bila kukigusa kutoka kwake, na yule ambaye amekuwa akiitamani kwaya hii, nini ambacho unamwahidi kuendelea kukitoa, kumfikishia kila wakati kwaya hii inapohudumu.
Ndio.
Karibu.
Kitu ambacho napenda kutoa ni kwamba tutegemee vitu vizuri, tutegemee nyimbo nzuri, uimbaji mzuri kutoka katika kwaya yetu ya Mlimani Mtii. Tuna mipango mingi na tuna plani nyingi za kufanya kwa ajili ya swala zima la uimbaji. Kama tulivyokuwa tunazungumza hapo awali, tunataka kuchanganya ladha za uimbaji ili kila mmoja kwa namna ambavyo anatamani kusikia aweze kupata kusikia. Yeah.
Nikushukuru sana kwa nafasi nzuri ambayo umeitenga kuweza kuwa pamoja nami, lakini pia niwatakie tu uzinduzi mwema katika tukio lenu la hivi karibuni.
Asante sana. Tunashukuru sana, barikiwa sana.
Na kipindi cha Lulu za Injili kinakukaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana.
Baada ya uzinduzi mnaweza mkakaribia tena na kutupatia nini mambo yaliyojiri baada ya uzinduzi.
Nafikiri baada ya hapo taarifa zitafika kwamba tumefikia wapi. Tutakutana tena.
Nashukuru sana.
Asante sana na nashukuru.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, nimekuwa na moja ya waimbaji lakini pia ni kiongozi wa kwaya ya Mlimani Mtii. Yeye ni katibu lakini pia ni mkuu wa mawasiliano katika kwaya hii, anaitwa Bryson Sekiete. Ameweza kufafanua kwa uzuri na kukuletea yale ambayo kwaya ya Mtii wanaoyafanya, lakini pia kama ulikuwa ukisikia basi umeifahamu kwa uzuri na kubarikiwa na nyimbo ambazo umezisikia na kuzitazama katika kipindi kwa siku hii ya leo. Wanalo jambo lao kama ambavyo nilikwambia na umelisikia tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Wana tukio kubwa sana la uzinduzi wa DVD yao mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Mahali Ulipo Si Salama. Nimeisema vizuri kabisa.
Iko sawa kabisa.
Mahali Ulipo Si Salama. Unaweza kupata nakala yako kwa njia ambayo ameweza kuitaja hapo kwa kutumia namba ambazo ameweza kuziweka hewani. Mimi ni Prince Emmanuel, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Msimamizi wa kipindi cha Lulu za Injili ni Esther Malekana, na wote waliofanikisha niwashukuru sana, niwatakie utazamaji mwema. Ninakuacha na wimbo kutoka kwa waimbaji hawa utakao kubariki kwa siku hii ya leo.
Kwa heri.
Usiku ule mtulivu, Bwana Yesu amechoka, anaomba kikombe kimwepuke, kimuepuke, kimuepuke. Usiku ule mtulivu, Bwana Yesu amechoka, anaomba kikombe kimwepuke, kimuepuke, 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 kimuepuke.
Alilia Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, mbona umeniacha? Alipata mateso kwa ajili ya dhambi, ili sisi tuokolewe. Alilia Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, mbona umeniacha? Alipata mateso kwa ajili ya dhambi, ili sisi tuokolewe. Usiku ule tulivu, oh Bwana Yesu amechoka, anaomba kimwepuke na kimwepuke. Usiku tulivu, oh Bwana Yesu amechoka, anaomba kimwepuke, oh kimwepuke.
Ilipofika saa 9, Yesu akatamka, imekwisha, imekwisha. Giza juu ya nchi likatanda, oh, mwana wa seremala akata roho. Ilipofika saa 9, Yesu akatamka, imekwisha, Giza juu ya nchi likatanda, mwana wa seremala akata roho. Usiku mtulivu, Bwana Yesu amechoka,